Vuguvugu kuelekea kunako mchezo wa Kagera Sukari dhidi ya Simba wanaokaribisha kunako dimba la Kaitaba jijini Bukoba, ambako ni moja kati ya mchezo unaosubiriwa sana na mashabiki wa klabu zote hizi mbili, lakini pia wadau wa soka mbalimbali ulimwenguni, ni ndani ya Tanzania na Afrika, wote watazama mchezo huu unaochezwa kule Kaitaba jijini Bukoba. Mchezo huu Kagera Sukari tayari wameshaonesha njia ama ndoto njema ya kuweza kuanza vizuri ligi kuu Tanzania bara kwa michezo mitatu yetu, wameshinda mfululizo bila kupoteza mchezo wote, na sasa wanaenda kukutana na mnyama atishaye kuliko wote mwituni, huenda ni Simba Sports Club. Lakini kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems amefunguka wazi kwamba anaelewa kabisa kuwa kushinda kwenye uwanja wa Kaitaba ni ngumu kutokana na matokeo mabaya ambayo wamekuwa wakiyapata ama wakiambulia uwanja hani hapo, lakini wanatumia nguvu kuhakikisha watashinda. Hakuna namna nyingine zaidi ya kuhakikisha tunafosi na kuweza kupata matokeo yanayoeleweka. Simba watasafiri kuelekea mkoani Kagera kwa ajili ya kucheza na Kagera Sukari kwenye mechi ya ligi kuu bara ambayo itapigwa uwanja wa Kaitaba Alhamisi ya wiki hii. Msimu uliopita Simba walishindwa kupata pointi uwanjani hapo baada ya kuchapwa bao 2-1, huku pia wakichapwa 1-0 jijini Dar es Salaam kunako dimba la Uhuru. Aussems amesema kwa wamejipanga zaidi kwa kutaka kushinda kwenye uwanja huo licha ya kwamba ni ngumu kushinda uwanjani hapo. Najua ni ngumu kushinda uwanja wa Kaitaba, najua ni vigumu sana, sababu katika msimu uliopita ya hivi ya karibuni tukishindwa kupata matokeo pale, lakini kwa safari hii tunataka kubadilisha kila kitu, kuona kila kitu kinakuwa sawa. Tunachotaka ni kuona tunashinda, kupata pointi tatu, na itakuwa rahisi hata kidogo. Tunatakiwa kufanya kazi kubwa ya ziada. Tunachokifanya ni kujiandaa na kushinda safari hii ya kuvunja tabia ya kutokushinda katika uwanja huo. Haya aliyasema Patrick Aussems wakati akiwa njiani kuelekea Bukoba ambako wataenda kucheza mchezo huo kunako dimba la Kaitaba hiyo kesho tarehe 26 Septemba kunako dimba la Kaitaba ambako utachezwa saa 10 za jioni, na mchezo huu utaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Azam. Tunachotaka ni kuona tunashinda mchezo huo na kupata pointi tatu, lakini haitakuwa rahisi na tutapambana. Kwa upande wa kipa namba 1 wa Simba Aishi Salum Manula alitamba kuwa wapo tayari kuvunja mwiko kwa msimu huu. Tunataka kuvunja mwiko mbele ya Kagera Sukari kwa kuona tunashinda na kuchukua pointi tatu mbele yao. Msimu uliopita tulishindwa baada ya kufungwa mechi zote mbili. Tunapambana kushinda na tunaamini tutalifanya hilo kutokana na kikosi chetu tayari kimejiandaa na kimesafiri, wako njiani kuelekea huko, kikosi cha wachezaji 22 ambao wamesafiri kuelekea kule Bukoba wakiambatana pamoja na Ibrahim Ajib, Deokanda, Miraji Athman, Jonas Gerard Mkude na baadhi yao pia goalkeeper Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya, Pascal Seji Wawa, Tero Santos, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Francis Kahata, Mzamiru Yasin, Sharaf Eldini Shiboub pamoja na Hussein Hassan Dilunga, Meddie Kagere, wakikosekana kina Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, lakini pia akiendelea kukosekana John Raphael Bocco, striker ambaye amekuwa akisaidizana sana na Kagere, lakini kwa sasa Wilka Henrique da Silva amepona, Brazil huyu ambaye huenda kaanza katika mchezo huu akiwa na Meddie Kagere MK14. Mimi na wewe tuungane wakati mwingine katika taarifa nyingine ambayo tunaendelea kujalia kupitia hapa Dream Online TV na taarifa zetu zingine mbalimbali. Naamini utaendelea kufuatilia kwa kusubscribe channel yetu, na baada ya hapo utakuwa sehemu salama na nzuri ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali kila wakati bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Karibu uweze kuendelea kuwa na sisi kwa kuacha maoni yako kama walivyoacha wengine, na baada ya hapo mimi nitayasoma kupitia hapa hapa Dream Online TV.